Sawa. Umesikia kila kitu. Kwa hivyo yaani ameamua kukutamkia ndiye anakupenda. Oh. Kwa hivyo sasa ndio umeamua kwenda na yeye huko msituni.
Kaka, nafikiri hayo ni maoni yake na mimi sijamjibu. Na kitu kingine ni kuwa mimi kwa sasa naangalia hali ya mama. Sasa sifikiri chochote kile mimi.
Wewe unaangalia hali ya mama. Hujajua yule mwanamke ninampenda kiasi gani. Yule mwanamke mimi ninampenda na sitaki, siko tayari kumpoteza hata kidogo, ndugu yangu. Bro.
Sasa haya masuala yako ya mapenzi na kupendana na yule mwanamke yanaingiliana vipi na swala la mama yetu? Kwa sababu mimi hapa kile ninachokiona mbele yangu ni swala la mama yetu.
Okay, sawa bro. Uliniambia kule msituni kuna hatari sana. Na ukienda na mtoto wa wenyewe utahatarisha maisha yake. Alafu tuangalie mama ni mgonjwa nyumbani, alafu tupatie tena shida nyingine, tumepoteza mtoto wa wenyewe. Sasa mimi nimeamua bro, nitaenda na wewe. Tutaenda bega kwa bega mpaka tukapate hiyo dawa. Lakini yule mtoto wa mwenyewe lazima abaki nyumbani. Bro, niko tayari kutetea maisha ya mama.
Kweli Yaani bro, kama kuna siku ambayo uliongea maneno ambayo yananifurahisha ni leo.
Bro, yule ni mzazi wetu.
Kweli kabisa.
Na ni lazima tung'ang'ane bega kwa bega, upanga kwa upanga mpaka tutetee maisha ya mama yetu.
Ah, asante sana bro. Yaani kwa siku zote ambao tumekuwa tukizungumza, leo ndio umetamka kitu cha muhimu kabisa. Hapo ndio umegonga ngo. Ngo, nga. Ah, asante sana bro.
Sawa sawa,
Ah, nashukuru sana. Nashukuru.
Kijana, hii ni sehemu ya hatari sana. Ili uokoe maisha yako, lazima ufuate masharti yangu.
Kaka, ni nini?
Alikuwa hapa?
Nani alikuwa hapo?
Ametoweka.
Kaka, hebu tuende zetu bana.
Acha uoga, tujikaze twende zetu.
Kaka, wale si ni sisi wale?
Na sisi kabisa wale.
Sasa imekuwaje hii? Mama yangu. Ona. Yule ni mimi na yule ni wewe.
Yule si amefanana kabisa na wewe.
Jamani, sasa imekuwaje?
Mama.
Tufanyaje sasa?
Kaka, naona tuvumilie.
Tuvumilie twende. Sasa mbona kama tuvumilia, mbona unabaki nyuma?
Tuvumilie twende.
Mimi naona
He, vijana, hamwezi kabisa kutoka katika huu msitu.
Wewe ni nani kwanza?
Naitwa Amani, na mimi ndio amani pekee katika huu msitu. Na mkitaka amani katika huu msitu, lazima mfuate masharti yangu. Na sikilizeni niwaambie, hakuna aliyeingia katika huu msitu akatoka salama.
Sisi tunataka amani na inaonekana we ni mtu mzuri. Basi naomba tusaidie basi, maana sisi amani ndo tunaitaka sisi.
Kwanza, katika msitu huu mweusi hautakiwi kupiga kelele, na unapokutana na kitu chochote mbele hauruhusiwi kukimbia nyuma au kurudi.
Kaka, natumai umesikia. Yule anaonekana sio mtu mbaya yule. Na au masharti yake ni tuyafuate ndio tutimize lengo letu. Sasa hii hata tukikutana na nini, hata tukiona nini, tusishtuke.
Ndiyo kaka. Sasa tuwe majasiri kabisa.
Si wanaume sisi bwana.
Tukikutana lolote lazima tuendelee tutimize lengo letu ambalo tumelifuata huko.
Aswa. Sasa cha kufanya, turudi tuendelee na safari.
Sawa kaka.
Sasa hii hakuna kushtuka, hakuna kukimbia, sisi ni wanaume, tuko wajasiri sasa hivi. Kaka, sisi ni wajasiri.
Ndio, tuko wajasiri, lazima tupite. Twende.
Twende.
Anza wewe mdogo wangu, anza.
Wewe ni mkubwa nawe, wewe ni mkubwa.
Mimi nitakutetea, anza. Anza.
Twende nawe.
Twende.
Kaka, unasikia?
Sikia kuna sauti inatokea.
Paulina. Paulina. Paulina, umefika fikaje hapa?
Nifateni.
Paulina, jamani, mbona unatuchanganya? Tumetoka nao kutoka huko, tunakufuata, tunakufuata, tunakufuata. Unatuelekeza wapi jamani? Maana tukuelewi.